This is a 228 million shillings airstrip in Tseikuru, opposite the home of Kalonzo Musyoka in Kitui County. This airstrip has costed you, the Kenyan taxpayer, 228 million shillings. So now let me tell you the story of Tseikuru Airstrip. So this airstrip was signed as an MOU between Kenya Airports Authority and the National Youth Service, which was paid Kenya shillings 50 million on the 16th of July 2012 when Kalonzo Musyoka was the Vice President of the Republic of Kenya. It was between NYS and Kenya Airports Authority. NYS was paid 50 million for this. Then in several financial years, money has been allocated for this airstrip in the following way. In 2013-2014, it was allocated 117,993,000. And not just allocated, the money was allocated and it cannot be found. Yaani hiyo pesa iliwekwa kwa hii airstrip na haiwezi kupatikana. 117,993,000, 25 million in 2014-2015, 85 million in 2015-2016. Kwa hivyo total ni 228 million ya pesa yako wewe kama taxpayer ambayo ishatumika, sio kuwekwa tu ama kutengwa, ama ishatumika kwa huu mchanga unaouona ambao tunaita sasa Tseikuru Airstrip, eh? Na nimekuambia it is just opposite the home of Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, which is just opposite pale kwa ile miti pale, just behind those trees ni boma yake. This is the story of Tseikuru Airstrip, Kenya Airports Authority and NYS. This is where the money was paid and this is what it has costed you as a taxpayer. Naenda kukuonyesha hii airstrip mpaka kule mwisho. It's just a rough road, haina gate, haina choo, haina nyumba, haina parking bay, haina receiving bay, haina kitu chochote. Ni hii unayoiona ndio 228 million. Let's go and see it. Right, so this is the airstrip. This is the airstrip. 228 million shillings. Wewe kama Mkenya unafaa ujue kwamba hizi ni pesa zako. Ukinunua unga kilo moja umelipa ushuru, ukinunua sigara umelipa ushuru, ukinunua mafuta ya kupika umelipa ushuru. Kwa hivyo hii sio pesa ya mwanasiasa yeyote, hii ni pesa yako. Kwa hivyo kama unataka kumpigia kiongozi kwa sababu anatoka kwa kabila yako bila kutazama historia kama hii, basi utamtoa kiongozi mfisadi na kumweka mwingine mfisadi.